Beijing. Rais wa China Xi Jinping na Rais wa Urusi Vladimir Putin wako katika mji wa Samarkand nchini Uzbekistan kushiriki katika mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Usalama ya Shanghai SCO. Ziara ya Xi nchini Uzbekistan ni yake ya kwanza ya kigeni katika zaidi ya miaka miwili na nusu. Baadaye leo anatarajiwa kukutana na Putin kwa mara ya kwanza tangu uvamizi wa Moscow nchini Ukraine. Huku Beijing na Moscow zikiendelea kutengwa na nchi za Magharibi, waangalizi watafuatilia kuona jinsi Putin na Xi wanavyohusiana baada ya karibu miezi 7 ya vita nchini Ukraine, au kama uhusiano wao umetetereka wakati mwelekeo wa vita hivyo ukiegemea upande wa Kiev. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan, ambaye amekuwa akizishambulia Marekani na Ulaya kwa kile alichokiita vitendo vya uchochezi kuelekea Urusi, pia atakuwa katika mkutano huo wa Samarkand. Mazungumzo zaidi kati ya Putin na rais wa Iran Ebrahim Raisi na waziri mkuu wa Pakistan Shehbaz Sharif yamepangwa. Hapo kesho Putin atakutana na waziri mkuu wa India Narendra Modi. Kiev. Rais wa halmashauri kuu ya Ulaya Ursula von der Leyen yuko mjini Kiev kwa ajili ya mikutano na maafisa wa Ukraine akiwemo Rais Volodymyr Zelensky ili kujadili ushirikiano wa karibu kati ya Ukraine na Umoja wa Ulaya. Von der Leyen ameandika kwenye ukurasa wake mtandao wa Twitter kuwa yuko mjini Kiev kwa ziara yake ya tatu tangu kuanza kwa vita vya Urusi. Amesema mengi yamebadilika na kwamba sasa Ukraine inagombea kujiunga na Umoja wa Ulaya. Amesema atajadili na Zelensky pamoja na Denis Shmyhal jinsi ya kuendelea kuzileta pamoja nchi zao na watu na pia hatua za Ukraine kuelekea kuwa mwanachama. Ukraine ilipata hadhi ya kugombea kuwa mwanachama wa Umoja wa Ulaya mwezi Juni, uamuzi ambao Urusi ilisema ni sehemu ya juhudi za kuidhibiti nchi hiyo kimataifa. Mataifa ya Umoja wa Ulaya yameiunga mkono kwa dhati Ukraine tangu Urusi ilipoivamia Februari kwa kuiwekea Urusi vikwazo vikali vya kiuchumi.